Celebrity,
Scandals,
Sports,
Fashion,
Mashuti.
Hii ni Hot Chamber TV, karibu sana kwenye Mashort Review, na kama kawaida yetu tuna deri na story mbalimbali za trend kila pande ya jamii, na hautakuwa nami peke yangu JD, bali niko na mwenzangu
HD.
ya HD. Leo sina story yoyote mkononi kwangu HD, kwa hiyo nadhani wewe ndio utakayesimamia show nzima na utatupa story zote zilizo trendi na kutufahamisha kipi ni kipi, wapi ni wapi, zipi mbichi na zipi nzima. HD.
Yemwe aisee, kuna story nimepata ya Zari hapa Instagram huko.
Oh yeah.
Inasemaje?
Yeah.
Zari apiga simu kwa show ya Udako Uganda akiwa Sauzi, akataa mtoto wa Hamisa si mtoto wa Diamond. Asema amemuuliza Diamond mara 10,000 lakini Diamond amekataa kata kata, sio mwanae. Zari akamwambia Diamond, kama ulikosea ukazaa nje niambie, makosa hutokea, mi nimechoka na hizi story, yani kila siku kama wewe na Mabeto mna mtoto. Dai akamwambia wewe ni mtu mzima, nishamwambia si mtoto wangu. Ati Hamisa anatafuta kiki ya kusema mtoto ni wa Diamond. Aha. Zari tena akasema Zari, sikujua unakuwaga mjinga hivi se.
Yeah, moe.
Haya, eti Hamisa anataka attention.
Oh yeah.
Dai amefanya interview nyingi sana na amemkana mtoto. Hata Hamisa ashaulizwa kama ana uhusiano na Dai akakataa. Ameuwazoea Watanzania kwa kukuza maneno, lakini Hamisa anaposti Insta, hana FB page, ila watu wanasema mtoto ni wa Majizo, lakini juu Lulu ni mkali. Majizo hawezi sema ukweli. Nyumba ya Hamisa inalipwa na Majizo na kila kitu kinalipiwa na Majizo. Umeona ise, hiyo ndo story imetrend sana Instagram.
I say do yeah.
Pia bado sijamaliza yemwe. Hapa tena Majizo ndiye alilipa hospitali wakati wa baby day anazaliwa, na yeye ndiye humpa sapoti. Na Diamond alimwambia kwamba mimi babangu alinikataa, siwezi kataa mtoto wangu, ningekwambia kama nilikosea nikapata mtoto nje. Akamwambia clearly sio mtoto wangu, na Hamisa analijua hilo, sio wangu, hata uniulize mara milioni 30 sio mtoto wangu.
Yeah, moe.
Tena Diamond asema hata kama wamechukiana na mwanamke wake hawezi kataa damu yake hata siku moja. Hata ndio unaona Dai hampi attention, na mimi pia simpi time yangu. Ndio wanaulizana hapo, mbona mtoto aitwe majina ya Dai, ati labda Hamisa ni fani wa Diamond akaamua kumuita jina lake. Then ui aki Zari ujinga ni I say, ndo hivyo si ndo imeishia hapa historia yangu se.
Yeah. Unajua hii ni hatari sana.
Kwa nini?
Inakopelekea hii story itafika mbali sana. Na mimi yani sihitaji kujua ni mtoto wa nani. Wakishindwa wote wanaletea mtoto wa wangu. Na uwezo wa kumlea ansi.
Au sio?
Na uwezo wa kumlea.
I say karibu sana Hot Chamber, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu nani channel yetu ya Hot Chamber. Asante.
Na ukizaa mtoto mpe jina langu.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.